Vipi?
Safi.
Umefurahi
Nimefurahi kama Mtanzania, nimefurahi.
kama Mtanzania?
Kama Mtanzania nimefurahi.
Yanga unaizungumziaje? Unaionaje Yanga?
Yanga wanapambanaji wapo, wanapambana. Ila Pacome mchezaji.
Kila mtu anamzungumzia Pacome. Wewe hapo nikikuuliza Pacome ni mchezaji wa aina gani?
Pacome ukipata wachezaji ambao kama wale watatu kule mbele, basi wewe hapo ni kukuna kichwa, kunywa kahawa na kutulia tu.
Unamaanisha nini?
Yaani kwamba uhakika.
Yaani ukiwa na mchezaji kama huyo una
Kama Pacome ni uhakika kwamba hapo ushindi upo. Ukipata Pacome watatu kule mbele ni uhakika.
tofauti ya Pacome na Chama.
Huo sasa ugomvi sasa. Huo sasa.
Wewe upo hapa shabiki wa Simba, mimi si umemsifia Pacome, tofauti yao
Kiukweli mimi binafsi, mimi bwana mwangu kama kawaida yangu, si unajuaga haunaga dola la unafiki.
ndio.
Kwa sababu mimi bwana nakuwa mnafiki kwa biashara zangu. Sawa? Mimi za mitumba. Takuwa bwana hiyo mzuri, inakutosha, inafanyeje, lakini najua kwamba haikutoshi. Lakini sasa mengine ya mpira ambayo ni mapenzi tu ya moyo, inabidi muda mwingine uongee ukweli. Naongea ukweli. Kwa sasa hivi Pacome na Chama, Pacome yuko juu. Ila lifichiki. Yaani huo ni ukweli.
Sasa hivi Pacome na Chama,
Kama tukiongelea mpira, kama tukiongelea unafiki sawa.
ila kama ni mpira
Lakini kama mpira Pacome na Chama sasa hivi Pacome yuko juu, namuona anakimbia uwanjani, anachukua mpira, anafanyeje, anatoa maamuzi magumu. Kwa sababu goli alilofunga leo ni goli gumu sana. Anachungulia nipeleke wapi, nipeleke wapi? Maamuzi yako nifanye maamuzi gani? Nifunge, anafunga.
isiye katokea mashabiki wa Simba wakasema wewe sio Simba.
Hiyo wao sasa. Unajua sisi wa Tanzania kuongea na ukweli inakuwa shida sana. Yaani Mtanzania asilimia nyingi kuongea ukweli inakuwa ni shida. Sawa, sasa sisi wengine tunaongea kwa sehemu nyingine unafiki kwa sababu tunatafuta riziki, lakini hapa tunaongea uasili kwa sababu ni mapenzi ya moyo tu ya mpira. Sawa? Unapokuwa mchezaji mzuri msifie bwana mchezaji mzuri. Usiumie moyoni kwamba huyu bwana mbaya kumbe roho inauma. Sema tu mzuri basi. Pacome na Chama, Pacome mzuri.
Kwa namna ambavyo Simba inafanya vizuri, Yanga inafanya vizuri, unauzungumzaje mpira wetu kiujumla?
Yaani kama viongozi wa Simba na Yanga, narudia, kama viongozi wa Simba na Yanga, yaani wangekuwa serious na mpira kabisa moja kwa moja, kwamba sisi tuko serious na mpira. Huu ulikuwa wakati wetu sisi hapa kuchukua ubingwa wa Afrika kuleta hapa.
Hamuogopi timu kutoka South Africa, hamuogopi kutoka Misri, hamziogopi Mamelodi Sundowns.
Timu zote ambazo nimekuambiaje, timu ambazo sisi tunaziogopa, tunaziheshimu kama kina Al Ahly, kina Wydad, kina Raja, kina nani, hao washapotea muda mrefu. Ilikuwa viongozi wa Simba na Yanga ni kujipanga kweli kweli. Maana kuja kujipanga na kujipanga kweli kweli. Viongozi wa Simba na Yanga itakiwa wajipange kweli kweli. Sawa? Kama Pacome asiondoke. Kama ilivyo Mayele vile, Mayele bila asiondoke. Kwa sababu msimu ujao tuna hili Mayele asiondoke, gharama yoyote abaki hapa hapa. Lakini sasa unakuta mchezaji anawika leo, kesho anakuja mkubwa anamchukua, unaanza upya. Sawa? Ile inakuwa viongozi wetu hawako serious na mpira. Haula tuambie jamani, tunashindwa hapa hapa hapa, si tuchange. Kulipa mchezaji kwa mwezi sisi 1000 sio tatizo.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana.
Mna moyo huo?
Moyo upo. Yaani kwa bwana mchezaji fulani anaelekea chini fulani. Au la kila mshabiki wa Simba au kila mshabiki wa Yanga wa Simba au mwanachama wa Yanga wa Simba kwa kila mwezi mmoja atoe shilingi 1000 tunaweza.
Kwako labda hiyo ulivyoizungumza, unakumbuka tukio gani la mchezaji kuondoka Simba na ikakuuma?
Mimi Miquissone. Aliniuma sana.
Alipotoka Miquissone.
Miquissone, Konde Boy imeniumiza sana.
Sasa amerudi.
Amerudi sasa, baada ya kurudi amekutana na kocha viungo ambayo hawakuwa wazuri. Lakini mategemeo kwamba sasa hizi hatakuwa mzuri kwa sababu sasa hivi kuna kocha viungo ni mzuri. Sawa, kwa hiyo na imani Miquissone namjua mimi atarudi. Yeah.
Sasa mimi nikushukuru, nikutakie safari njema. Unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Ndonya kwa sababu nikitaja jina langu hapa nitaharibu.
Ndonya. Ndonya si neno moja hivi la Kimakonde.
Ndonya Kimakonde, nikitaja jina langu nitaharibu.
Au Kimakonde? Ukitaja jina lako tayari basi usiharibu.
Watu washaharibu majina yangu tu.
Basi usiharibu.
Unalijua hilo Basi Ndonya hiyo inatosha.
Ndio hayo usiharibu basi. Nikushukuru sana. Inatosha.